Muungano wa madaktari KMPDU umeapa kuendelea na mgomo licha ya agizo lililotolewa na Wizara ya Afya, magavana na usimamizi wa hospitali za rufaa za kitaifa kurudi kazini, huku mgomo ukiingia wiki ya tatu. Maafisa wa kliniki vile vile wamejiunga nao katika mgomo huo. Mgomo wa madaktari ulioanza tarehe 14 Machi bado unaendelea ukiingia wiki ya tatu, huku maafisa wa kliniki wakijiunga na mgomo huo siku ya leo baada ya matakwa yao kukosa kutekelezwa na serikali na waajiri wao, licha ya muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO kuwasilisha notisi ya mgomo juma lililopita. Muungano wa madaktari KMPDU ukiongozwa na katibu mkuu Davji Atellah umesema kwamba hautalegeza kamba wala kusitisha mgomo wao endapo matakwa yao hayatatekelezwa, akidai kwamba vitisho wanavyopewa na waajiri wao na serikali sio suluhisho la matakwa yao.
Kwa hivyo leo tumesema hakuna threats, intimidation ama victimization ambayo itafanya madaktari warudi kazini, ila ni ile kuketi chini na kuangalia na kutokea mikakati kamilifu ya kuimplement hiyo CBA. Kwa hivyo hiyo ndio call ambayo tumesema leo.
Akizungumza baada ya mkutano na madaktari wa kaunti ya Kirinyaga katika kaunti hiyo, Atellah ameeleza baadhi ya matakwa yao, akisema kwamba madaktari wanahitaji kufanya kazi katika mazingira yenye heshima.
Promotions of all doctors who are due for promotions. We have doctors who have stagnated for 10 years, 15 years in the entry levels. And some governors have moral authority to stand in cameras and threaten them. It's a shame. We have doctors who do not have comprehensive medical cover. And therefore we are demanding that any county or any employer who wishes to demand doctors back to work need to provide this comprehensive medical cover.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi wa kanisa wamejitolea kusimamia mazungumzo kati ya madaktari na Wizara ya Afya. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, hata hivyo, amesema kwamba mkataba wa CBA wa mwaka 2017 una maeneo yenye utata ambapo yanahitaji kushughulikiwa, huku akitoa wito wa kuchunguzwa upya kwa mkataba huo ambao anaamini ndio uliochochea mgomo wa madaktari.